Vibanda vya maduka. Hawakuwa na shughuli maalum iliyowakutanisha pale ila kuzisukuma gumzo tu. Wengi walikuwa wamemaliza shule kidato cha nne au darasa la nane, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha ya wazazi wao, vijana hao hawakuendeleza elimu yao. Huo ukawa mwisho wao wa kubukua mabuku. Wengine walizurura tu katika baraste za mji wasijue wafanyalo. Vibaka nao walikuwa wakisubiri fujo au ghasia fulani zizuke mjini ili wapate nafasi ya kunyang'anya watu mali zao au kupora maduka. Mangwasha aliwaona pia wasichana wachanga na vitoto vyao migongoni. Hawa walipitapita kwenye barabara za mji, mikebe mikononi, wakiomba wapita njia. Alifahamu kwamba vitoto hivyo vilizaliwa na wazazi wa kiume ambao pengine hata hawajulikani. Si kwamba hawana, wapo lakini hawaonekani. Katika maombi yake ya kila siku, hakusahau kuwaombea vijana hawa. Alijawa na masikitiko alipowaza juu ya mustakabali wao katika maisha. Hawa watakuwa wanaume wenye kutunza jamaa zao kweli? Vigoli hawa watakuwa wanawake wa kuweza kutunza familia zao? Watategemewa na nani maishani? Hiki ndicho kizazi cha kesho au ni kizazi kilichopotea tayari? Maswali kama haya yalitawala akili yake kila alipokumbana nao. Waketwa walikuwa na kiongozi wao aliyejulikana kama Lonare. Kwa mara kadhaa Lonare alitaka achaguliwe ili kuchukua hatamu ya uongozi wa nchi. Hata hivyo, uchaguzi ulipofika, matukio yasiyoeleweka yalijiri, akakosa kuchukua uongozi. Lonare alikuwa na kichwa baridi, shupavu katika kujadili masuala ya kisiasa na makakamavu katika kushambulia maovu ya kijamii. Lonare alikuwa mrefu wa kimo na kila umwonapo alikuwa na tabasamu usoni. Tabasamu ni silaha kali, kwani huweza kuangamiza kusudio mbaya. Alizungumza kwa chuo. Aliyapima mawazo yake kabla ya kutamka lolote. Kwa wale aliotangamana nao, hakukosa kuwakumbusha kwamba haki huinua taifa. Lonare alimpa Mangwasha ushauri na kumtia moyo. Aghalabu hakukosa kumkumbusha kuwasamehe waliomdhulumu hasa kazini. Akamwambia hakuna kitu kinachowaudhi kushinda hiki. Hii ndiyo maana Mangwasha alimtegemea Lonare kutokana na ushauri wake wa busara kila wakati. Lonare hakuwa mfanyakazi katika serikali ya Mtemi Lesulia, lakini alikuwa mfanyabiashara mashuhuri. Alisifika sana katika biashara ya usafiri. Mara nyingi alihangaishwa na polisi kwa makosa madogo madogo. Wakati mwingine magari yake ya usafiri yalizuiliwa katika vituo vya polisi bila makosa yoyote. Madereva wa Lonare nao hawakusagwa. Walishikwa kwa makosa yasiyoeleweka, wakatozwa faini za kiajabu ajabu. Wengine hata wakapokonywa leseni za kuendesha magari bila sababu maalum. Siku haikupita bila tatizo kutokea kuhusu magari ya Lonare. Lonare alivumilia yote huku akiamini kwamba fanaka hutokea palipo na ari, bidii na nidhamu. Yalikuwa mazoea ya Lonare kupitia afisini mwa Chifu Mshabaha. Si
Alimpenda chifu.
kwa sababu alimpenda chifu huyu, bali alimthamini sana Mangwasha kutokana na ujasiri wake. Mangwasha aliweza kusimama kidete mbele ya vikwazo vingi akaitumikia jamaa yake. Kazini alidhalilishwa na chifu huyu, alimtumia kama tarishi.
Wakati mwingine kama topasi pia. Mshahara nao ni ule ule. Ilikuwa kazi ya kijungujiko tu. Hivyo, Lonare alimpitia Mangwasha kazini kumshajiisha kufanya kazi kwa bidii na kutokuwa na ubaguzi. Lonare alifanya kila juhudi kuona kwamba watoto wa kike hasa kutoka katika jamii yake wamesoma. Yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Wote aliwapa elimu sawa, hakubagua hata mmoja. Alipoona vitimbi vya mtemi kutowaajiri Waketwa, aliamua kuwapeleka ng'ambo. Huko alisomea taaluma mbalimbali. Wawili walikwisha kukamilisha masomo yao, wakaamua kusalia huko kufanya kazi. Lombo aliyekuwa kitinda mimba wake alikuwa akisomea utabibu. Huyu alimwahidi babake angerejea nchini kusaidia watu wake hata kama hali ya maisha zilikuwa ngumu. Mama yao alifariki walipokuwa wadogo, ikamlazimu Lonare kuwalea na kuwapa mapenzi ya wazazi wote wawili. Alimshukuru Mungu kwa kumkirimia kipato cha kuweza kuwalea kwa njia nzuri.
Mtaa wa Majuu mjini Taria waliishi matajiri watajika wa nchi, wakwasi walioshiba ubinafsi na ubaguzi, miamba wenye vyeo na vyao. Tabaka hili lilitengana na mwingine, likaishi katika mtaa wao, lilimiliki biashara na pato la nchi. Hili ndilo lilihusisha matajiri wakuu wa serikali na wafanyabiashara shupavu. Kundi hili la mabwenyenye lilihujumu dhamana pamoja na serikali. Kwa vile uchumi wa nchi ulikuwa mikononi mwao, nyenzo za uongozi wa nchi pia zilikuwa mikononi mwao. Uchumi wa nchi ulikuwa ukisambaratika kwa kasi kutokana na uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Lonare aliona jinsi rasilimali ya nchi ilivyokuwa ikifujwa na watu walioshabikia wizi. Hivyo alitaka kubadili hali hata kama ilimaanisha kukitia kichwa chake kinywani mwa simba. Alitaka kuliokoa jahazi lililokuwa likielekea mwambani kwa kasi, lakini angeliweza vipi kupambana na utani wa masikini hao? Mtemi Lesulia na Sagilu walikuwa tupu kwa hofu. Isitoshe, wote walimchukia Lonare. Walijua kwamba alitaka kugombea kiti cha mtemi katika uchaguzi ujao. Wakausudu umaarufu wake hususan katika biashara. Walimpikia majungu, wakamfanyia hila ambazo Lonare alizipiku kutokana na busara yake. Walimpangia njama ili awe mfilisi, lakini vibwena vyao vikatimbuliwa na waliompenda Lonare. Walituma magaidi kumkatizia maisha, lakini watu hawa wakamjia Lonare na kumwonyesha malaki ya pesa waliyopewa kumwangamiza. Ama kweli, analokusudia binadamu silo alikusudialo Mungu. Mtemi Lesulia alitaka kujua siri ya umaarufu wa Lonare, lakini kutokana na kiburi chake si mengi aliyopata. Majira ya kupiga kura ili kuwateua viongozi wa nchi yalikuwa yamewadia. Uteuzi huo ungewahakikishia wananchi wale watakaoingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Vyama vya kisiasa vilikuwa vikijihami ili kukabiliana na shughuli hiyo muhimu. Katika nchi ya Matua kulikuwa na vyama viwili tu vya kisiasa. Ajabu ni kwamba vyama hivi viwili vimekuwepo tangu jadi. Hakuna aliyekuwa na ilhamu ya kuunda chama kingine cha kisiasa.
Wenyeji walitosheka na vyama hivyo viwili. Hata hivyo, vyama hivi vilikuwa vikicheua hisia za ubaguzi wa kijamii. Ilisemekana kwamba kila chama kilijaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutoka katika jamii fulani. Mtemi Lesulia alikuwa na chama tofauti na kile cha Lonare. Chama chake kilijulikana kama chama cha Mamlaka. Watu hawa wawili walitoka katika jamii tofauti, lakini itikadi zao pia zilikuwa tofauti. Hawangeweza kuwa katika chama kimoja. Seuze
Kupika katika chungu kimoja.
Lonare alikuwa keshatangaza azma yake ya kuwania kiti cha mtemi katika chama chake kilichojulikana kama chama cha Ushirika. Azma yake haikutokana na tamaa ya pesa na cheo. Ilitokana na mapenzi yake kwa watu wa nchi ya Matuo. Aliishi kuona jamii ya Matuo ikigawa katika matapo mawili hasimu. Kuna wale waliomchukia, hasa Wagule ambao walimwonea gere. Wengine wakahofia kwamba huenda akapata umaarufu kuliko Mtemi Lesulia. Wazo kama hili likawakosesha usingizi. Nia ya Lonare kuwania uongozi haikushangiliwa na wote. Kuna wale waliomkashifu na kumwita barakala. Walimtusi na kumkebehi ili kumvunja moyo. Lonare akajua kwamba kibarua kigumu kilikuwa mbele yake. Akaendeleza kampeni zake huku akisubiri tarehe ya uteuzi ili aukabili ukweli. Sagilu naye alitaka kuteuliwa ili kugombea kiti cha eneo bunge la Matango kupitia chama cha Mtemi Lesulia. Naye pia alipingwa na watetezi wengine, lakini alikuwa na tumaini la kupata ushindi kutokana na usuhuba wake na mtemi wa nchi. Mwanasheria mtajika aliyejulikana kama Mwamba, rafiki mkubwa wa Lonare, alisimama ili kuteuliwa kupitia chama cha Ushirika. Sagilu hakuishi kumsuta huku akimkumbusha kuwa siasa si uanasheria. Mwamba alitia masikio pamba, akaendelea na kampeni zake. Leo hii Lonare amekuja kumtembelea Mangwasha ili kumjulia hali. Mangwasha alipomwona alifurahi sana kwani kuna jambo lililomkera na ambalo angetaka kumwambia Lonare. Huu ukawa wakati mwafaka kabisa. Walisalimiana kwa furaha na vicheko ambavyo katu havikumpendeza Chifu Mishabaha. Huyu hakumpenda Lonare kwani alijua lengo lake kisiasa.